Bwana, hakika mwaka huu Simba wameweza kuzamilia ubaya ubwela katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika itakayochezwa pale New Amaan Complex Zanzibar tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Unaambiwa wazee wa kamati ya Simba wameiahidi klabu ya soka ya Simba kuweza kuimaliza fainali hiyo nje ya uwanja kwa figisu watakazowafanyia RS Berkane. Bwana, wamesema wao swala la figisu waachie wao. Simba wao wakacheze tu mpira ndani, wapeleke tu mpira mbele, ila tekniko za ufundi wao wazee watamalizana nazo. Bwana, wazee wa kamati Zanzibar wameweza kuungana, yani wameweza kuunganisha nguvu kwa mara ya kwanza. Unajua wazee wa kamati mara nyingi wanakuwa wana upinzani fulani hivi wenyewe kwa wenyewe, nani mkali hivi na hivi, kama pale Yanga mzee Mpili sio hivi na hivi na hivi. Sasa unaambiwa wale wazee wa kamati ya Zanzibar kuhakikisha atoki mtu, wameweza kuunganisha nguvu kuhakikisha kikombe akiondoki. Na moja kati ya sababu ambazo wao wamedai wanaunganisha nguvu, kwanza kabla ya yote niweze kukuomba uweze kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Bongo Complex ili wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Lakini vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bwana, unaambiwa moja kati ya wazee mashuhuri sana anaitwa Mzee Hassani. Yeye kwa upande wake ameweza kuweka wazi kabisa, endapo mwanayanga yoyote atakayeihujumu Simba kwenye mechi ya fainali basi asitoke nje ya uwanja. Sijajua huyu Mzee Hassani hii kauli imeongea ki upinzani wa jadi au kuna jambo lake. Yeye anakuambia anaamini RS Berkane hawana washabiki, ila kuna watu wa Yanga watajifanya wao ni washabiki. Na ikumbukwe makamu wa rais wa klabu ya soka ya Yanga hapa namaanisha Arafat Haji alisema atakuwa na kazi maalumu tarehe 25 pale Zanzibar ya kikazi. Sasa Hassan Dalali ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, yeye aliweza kumjibu na huku akimwambia endapo ataihujumu Simba hiyo siku, iwe ndani ya uwanja au nje ya uwanja, atahakikisha hatoki nje ya kisiwa hicho cha Zanzibar. Sasa sijajua kama atamgandisha pale kama jiwe la chumvi ama atamfanyeje, lakini mambo haya ya upinzani wa jadi yana vitu vingi sana ndani yake, na usipozingatia unaweza kujikuta unaweza kuleta makasiriko design fulani hivi. Bwana, kwanza kabla ya yote usisahau kusubscribe channel yako hii ya Bongo Complex ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Mimi kwa upande wangu nimesha subscribe na jina langu naitwa Bongo Complex. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kuletea habari iliyokuwa bora na murua zaidi. Bwana, tukutane uwanjani tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Hili ni swala la kitaifa. Mungu ibariki Simba Sports Club, Mungu ibariki Tanzania, kombe liweze kubaki Tanzania. Asante sana, usiache kusubscribe.